Na mtazamaji, ni kweli ya kwamba siasa za Kenya zimekuwa ngumu zaidi na zimekuwa za kutia wasiwasi kwa wananchi wa Kenya na pia katika taifa hili la Kenya kwa ujumla, haswa baada ya kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuratibiwa kurejesha maandamano yake rasmi ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Kulingana na habari za hivi punde ambazo zimeweza kuchapishwa kuhusu kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja kurejesha maandamano yake zimeweza kuchapishwa na Mheshimiwa Edwin Sifuna. Seneta huyu wa Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna ndiye ameweza kueleza hili baada ya mswada wa fedha mwaka 2023 na 24 kupitishwa kwa mara ya tatu. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, seneta huyu wa Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna ameweza kueleza kuhusu taifa hili kuwa la kutawala kwa sheria, demokrasia. Hivyo basi kiongozi yeyote yule, hasa kiongozi wa upinzani, yupo sahihi kupinga serikali inayotawala, na sote tunafahamu kwamba kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuanza kupinga serikali Kenya Kwanza kuanzia hapo awali, na hivi sasa mswada wa fedha wa mwaka 2023 utaweza kupitishwa. Kwa kweli kinara mkuu huyu wa muungano wa Azimio la Umoja na baadhi ya viongozi wakuu walioko katika mrengo wa Azimio la Umoja wataweza kupinga mswada huo wa fedha wa serikali ya Kenya Kwanza ili kuzuia vitendo vya ghasia ambavyo huenda vikaweza kuzuka nchini humu kati ya upande wa serikali Kenya Kwanza na pia upinzani unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ni wananchi wa Kenya waweze kudumisha amani na upendo kote nchini. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusu kauli ya Seneta Edwin Sifuna kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kurejesha maandamano yake rasmi ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.